Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Mpaka tutakapotaka kile Mungu anataka zaidi ya jinsi tunavyotaka kile tunachotaka sisi wenyewe. Mpaka utakapotaka kile Mungu anataka zaidi ya jinsi unavyotaka kile unachotaka wewe mwenyewe, mpaka utakapomwambia Mungu kutoka moyoni mwako kwamba kitu hiki ndicho ninachotaka, lakini usinipatie ikiwa hutaki niwe nacho. Oh. Usiku wa leo nataka kuzungumza nanyi kuhusu umuhimu wa hali ya moyo wako. Moyo wako uko hali gani? Na sizungumzi kuhusu moyo ambao ni sehemu ya mwili. Nazungumza kuhusu moyo wa mtu, sehemu ya ndani kabisa ya utu wako, kile ambacho Mungu anaita moyo wako. Je, umeridhika? Ni nini kinaendelea humo ndani? Je, unamtumainia Mungu ingawa kuna vitu maishani mwako ambavyo huvielewi? Au pengine moyo wako umechanganyikiwa kabisa na hujaridhika sana humo ndani? Je, wewe hufurahi ukiona watu wengine wakibarikiwa? Na je, wakipata kile ambacho ungependa kuwa nacho lakini wewe hujakipata, bado unakuwa na furaha? Mtumainie Mungu kiasi cha kusema, Mungu, ikiwa bado hujanipa kitu hicho, basi wakati wangu bado hujafika, na umepanga kunipa kitu bora zaidi, na najua kwamba unanipenda na kamwe hutaniacha bila kunipa baraka zako. Na ni vizuri sana kuwa na moyo wenye furaha. Ni vizuri sana kuwa na moyo wenye imani. Je, wewe hushuku watu kwa kiasi gani hapa ndani? Je, umemkasirikia mtu fulani? Je, kuna hisia za chuki moyoni mwako? Au pengine umemkasirikia Mungu kidogo kwa sababu maisha yako hayajakuwa kama ulivyotarajia? Una hisia za kukashifu na kuhukumu watu, fikra za tamaa. Unajua, Mungu anataka tuwe na mioyo isiyokuwa na dosari, na neno bila dosari linaweza kuwa la kutisha sana kwetu, lakini naweza kuambia hivi, siamini kwamba alimradi tuko katika mwili huu wa mwanadamu hatuwezi kamwe kuwa na tabia zisizokuwa na dosari, lakini naamini tunaweza kuwa na mioyo isiyokuwa na dosari. Naona hamna uhakika, lakini ni sawa. Na hali hiyo hutokea kupitia kukua. Kupitia kukua. Hakuna hata mmoja aliyefika, lakini tunakuwa. Na naamini kwamba Mungu yuko radhi mtu awe na moyo usiokuwa na dosari. Na hebu tuseme tu kwamba mwenye moyo usiokuwa na dosari ni yule ambaye anataka kufanya kile kilicho chema kwa moyo wake wote. Sawa, basi unaona niliposema unaweza kuwa na moyo usiokuwa na dosari, nyinyi nyote mlifanya. Baadhi yenu mlipiga makofi, lakini mlikuwa hivi. Lakini angalieni, huwa sifanyi kile kilicho chema katika kila hali ya maisha yangu. Ukweli ni kwamba yamkini huwa nafanya makosa kila siku, lakini nina ari ya kutenda mema. Amen. Na ikiwa unataka kutenda mema, na yamkini wengi wenu mnahisi hivyo, la sivyo huenda hamngekuwa hapa usiku wa leo. Pengine iwe ulikuja hapa, labda unapenda tu kuhudhuria hafla au unapenda hafla zinazofanyika hapa, sijui, wewe unajua. Pengine unafikiri mimi ni mwanamke mwenye kuchekesha watu, basi ukaja. Lakini kwa kawaida watu wanaohudhuria kitu kama hiki baada ya kufanya kazi mchana kutwa, na baadhi yenu mmesafiri na imebidi mlipie hoteli na mambo kama hayo, mnataka kujifunza, mnataka kukua. Lakini nataka ukumbuke kwamba tukiwa hapa usiku wa leo, mimi si hatuzungumzi na nyinyi tu, bali kuna mamilioni ya watu ambao wanasikia ujumbe huu kote duniani, na nina uhakika kabisa kwamba miongoni mwa watu hao wote yamkini kuna wachache ambao mtazamo wako si nina ari kubwa ya kufanya kila kitu kilicho chema. Basi natumai kile nitakachosema usiku wa leo kitawasaidia baadhi yenu kufahamu kwamba mpaka tutakapotaka kile Mungu anataka, kamwe hatutakuwa na furaha. Mpaka tutakapotaka kile Mungu anataka, hatutakuwa na furaha. Sasa sisi sote hutumia muda mwingi sana kujaribu kumfanya Mungu atupatie kile tunachotaka.
Mpaka tutakapotaka kile Mungu anataka zaidi ya jinsi tunavyotaka kile tunachotaka sisi wenyewe. Mpaka utakapotaka kile Mungu anataka zaidi ya jinsi unavyotaka kile unachotaka wewe mwenyewe, mpaka utakapomwambia Mungu kutoka moyoni mwako kwamba kitu hiki ndicho ninachotaka, lakini usinipatie ikiwa hutaki niwe nacho. Oh. Acha niende hapa nizungumze na watu hawa. Nataka kuwahimiza muombe kwa njia hiyo. Hiyo ni ishara ya moyo usiokuwa na dosari. Mungu, kitu hiki ndicho ninachotaka. Nataka kitu hiki. Unaweza kuomba kitu chochote. Lakini Mungu, ikiwa hutaki niwe na kitu hicho, basi usinipe, kwa sababu ingawa nakitaka, nataka kile unachotaka wewe zaidi ya kile ninachotaka mimi. Sasa hilo ni ombi lenye nguvu mno. Na kujua hivyo ni faida kubwa kwako kwa kuja hapa leo. Kwa sababu naweza kukuambia ukienda nyumbani na uanze kuomba kwamba mambo mazuri yatatendeka. Sasa nina sifa za moyo usiokuwa na dosari ambazo ningependa kujaribu kuwazungumzia usiku wa leo, na najua Dave tayari anacheka kwa sababu kile kinachotokea kwa kawaida ni kwamba nitafunza mambo mawili au matatu kwa kina, kisha yaliyosalia na yapitia tu haraka haraka, lakini hata hivyo acha tuanze na tuone kile Mungu atafanya. Basi kifungu cha kwanza ninachotaka tuangazie ni Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 16, na nitaanza katika mstari wa 7. Wakati ule Hanani muonaji akamwendea Asa mfalme wa Yuda akamwambia, kwa kuwa umemtegemea mfalme wa Shamu wala hukumtegemea Bwana Mungu wako, kwa hiyo limeokoka jeshi la mfalme wa Shamu mkononi mwako. Basi kwa kuwa alitegemea mfalme mwanadamu badala ya kumtegemea Mungu, alishindwa katika vita. Acha niseme hilo kwa njia wazi zaidi. Kwa kuwa alimtegemea mshauri wake ambaye alienda kwake kila wiki badala ya kumtegemea Mungu. Na si kwamba ni vibaya kupata ushauri, lakini ni bora umweke Mungu nafasi ya kwanza. Amen. Je, hao Wakushi na Walubi hawakuwa jeshi kubwa mno wenye magari na wapanda farasi wengi sana? Lakini kwa kuwa ulimtegemea Bwana, aliwatia mkononi mwako. Basi sasa namkumbusha wakati mwingine katika vita ambapo alimwambia, ulishinda vita hivyo kwa kuwa ulimtegemea Bwana, ingawa jeshi la adui lilikuwa kubwa mno. Unajua, tukimtegemea Mungu, haijalishi vita ni vikubwa kiasi gani, kwa Mungu yote yawezekana. Yeye aliye ndani yangu ni mkuu zaidi kuliko yeye aliye ulimwenguni. Hakuna silaha inukayo juu yangu itafanikiwa. Na naweza kutaja maandiko mengi na mengi na mengi. Amen. Ni sharti tujifunze kwenda kwa Mungu. Na hiyo ni ishara ya kuwa na moyo usiokuwa na dosari. Daima kumpa Mungu nafasi ya kwanza kila wakati. Mungu hutumia watu kutusaidia, hakuna shaka lolote kuhusu hilo. Yeye hutumia watu kunena nasi. Na huenda umekuwa ukienda kwa Mungu ili upate majibu fulani maishani mwako, na Mungu atakupa majibu yako kupitia kinywa changu usiku wa leo. Tunashirikiana na Mungu. Sisi ni wabia pamoja na Mungu katika maisha. Mungu anakutumia kunibariki, ananitumia kukubariki na kadhalika. Na hatuwezi kupata msaada wowote wa maana kutoka kwa mtu mwingine tusipoenda kwa Mungu kwanza. Sikilizeni mfano huu. Nilikuwa na tabia mbaya kama ningehisi niko chini na nahitaji kutiwa moyo. Nilitarajia Dave ajue hitaji hilo, asome akili yangu. Unajua, wanawake hutaka wanaume wasome akili zao. Kuna wanaume wote hapo wamegundua hilo? Sawa. Na si kwamba ni wajeuri, lakini inaonekana hamuelewi kabisa. Yaani hamuelewi kabisa. Basi nilimkasirikia Dave kwa sababu hakuwa ananitia moyo na kunifanya nihisi vizuri. Na Mungu alinifunza kwamba nikihitaji kutiwa moyo niende kwake. Mungu, nahitaji kutiwa moyo. Nitie moyo.
Nitie moyo kimiujiza au kupitia mtu yeyote utakayechagua, alimradi unitie moyo. Basi wakati mwingine Mungu alimtumia Dave na wakati mwingine alimtumia mtu mwingine. Lakini unaona, tusipoenda kwa Mungu kwanza na tumtumainie kwamba anaweza kutumia mtu yeyote, tutamkasirikia mtu fulani kila wakati, kwa sababu daima tutakuwa na mtu ambaye hatupatii kile tunachofikiria anapaswa kutupatia ili tuhisi vizuri zaidi maishani mwetu. Sasa mstari wa 9 unaendelea kusema, kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote. Mungu anatafuta mtu ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Basi macho ya Mungu yanakimbia kimbia kote duniani yakitafuta mtu mwenye moyo usiokuwa na dosari, si asiyekamilika kimatendo bali aliyekamilika moyoni. Na Mungu anapopata mtu huyo, basi atasema, nitajionyesha mwenye nguvu maishani mwako. Amen. Moyo usiokuwa na dosari. Sasa kuna watu wanaoweza kujionyesha ni wema, lakini mioyo yao bado iko hali mbaya. Mioyo mibaya na tabia ya kidini, Mungu anachukia hiyo. Amen. Wanaenda kanisani kila wakati, wanafanya hiki na kile, nyinyi. Lakini kulingana na Zaburi 24, wale wanaoweza kuja katika uwepo wa Mungu katika mlima wake mtakatifu ni wale wenye mikono misafi na mioyo misafi. Mungu anataka tutende mema, lakini tutende mema kutokana na mioyo misafi. Ikiwa tunatenda tu mema ilhali mioyo yetu si misafi, basi kile tunachofanya hakina maana yoyote kwa Mungu. Huu hapa ni mfano rahisi sana. Mathayo mlango wa 6, jambo hili linatendeka sana. Basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo, ili watukuzwe na watu. Kwa hivyo tunapotoa, lengo letu lisiwe kuonekana na watu. Tunapowatendea watu mema, lengo letu lisiwe kuonekana na watu. Tunapoomba tusiwe na lengo la kuonekana na watu, kwa kuwa ikiwa nafanya kile ninachofanya kwa ajili ya mtu mwingine kwa sababu nataka anione, basi sifanyi jambo hilo kwa ajili ya Mungu, nimemwacha Mungu nje. Lakini tukifanya kile tufanyacho kwa ajili ya Bwana, basi Biblia inasema kwamba Mungu atatupatia thawabu mbele ya watu. Lakini tukifanya kitu ili tuwapendeze watu, Biblia inasema katika Mathayo 6 kwamba umeshapata thawabu yako. Kuna hadithi ambayo mimi husimulia na sijaisimulia kwa muda mrefu, kwa hivyo nitaisimulia usiku wa leo. Miaka mingi sana iliyopita nilikuwa natengenezwa kucha zangu mahali fulani. Siku moja nilikuwa natengenezwa kucha na msichana mmoja hapo, na kulikuwa na msichana aliyekuwa akingoja naye atengenezwe, na nikawa nazungumza naye na akaniambia alikuwa muuguzi katika kitengo cha saratani hospitalini, na tukazungumza kidogo na tukagundua kwamba sisi sote ni Wakristo, na alisema ni vigumu kuona wagonjwa wakiwa katika hali mbaya na ukose kuwaambia kuhusu Yesu. Haturuhusiwi kuzungumza nao kuhusu Mungu, na hiyo ni vigumu sana ukizingatia mahitaji walio nayo. Na nilikuwa na kipini kikubwa kilichokuwa kimeandikwa Yesu, na basi wazo fulani likanijia, acha nimpe kipini hiki, kwa sababu kama angekivaa kwenye nguo zake za kazi, basi wakati anawahudumia wagonjwa, wagonjwa hao wangeweza kuona jina hilo la Yesu, na jina hilo peke yake lingeweza kuwa baraka kwao. Basi nikahisi kwamba nahitaji kufanya hivyo kisiri, lakini sikujua jinsi nitakavyofanya hivyo, kwa sababu msichana aliyekuwa ananitengeneza kucha alikuwa hapo. Na ghafla msichana huyu aliyekuwa ananihudumia aliamka na akasema, nahitaji kwenda dukani hapa karibu. Duka hilo lilikuwa linapakana na duka lake. Alisema, nahitaji kununua poda hii ambayo imekwisha ili nitumie kwenye kucha zako. Basi nilijua na nilijua na nilijua kwamba Mungu alikuwa ananifungulia mlango wa kumpa kipini hicho kwa siri, lakini unaona, moyo wangu haukuwa msafi na nilitaka kuonekana. Basi nilingoja mpaka msichana huyu aliporudi, Kisha nikajionyesha. Oh, unajua nimehisi kana kwamba Mungu ameniambia nikupe kipindi hiki na nyenye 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 nyenye. Bila shaka wasichana hao wawili waliona mimi ni mtu mwema ajabu. Jamani, unajua jinsi mwili wako ulivyo na kiburi na jinsi unavyohisi vizuri mno. Unahisi vizuri sana. Na kusema ukweli, unajua Mungu hunena nawe wakati mwingine. Wangapi kati yenu unajua hivyo? Kwamba Mungu hunena nawe kupitia sauti hiyo tulivu. Na nilisikia vizuri sana moyoni mwangu. Natumai umefurahia hiyo, kwa sababu ni hiyo tu ndio utakayopata. Basi tunaweza kutenda mema, lakini tukiyatenda ili tuonekane na watu au ili tuvutie watu, basi hiyo si kutenda mema kwa moyo usiokuwa na dosari. Unapotenda mema, huenda mtu atakuona, lakini hilo halipasi kuwa lengo lako. Haleluya! Wangapi kati yenu mnajua hiyo inamaanisha nini? Mwili hupenda kupigiwa makofi. Oh! Mimi hupigiwa makofi sana maishani mwangu na mwili wangu hufurahia sana. Kisha inanibidi niende nyumbani na nijaribu kuomba ili nisishikwe na kiburi. Mungu, mimi na wewe tunajua mimi si mtu wa ajabu sana jinsi watu wanavyofikiria. Sawa, Mathayo 23:1-4. Kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha mamlaka cha Musa. Basi yoyote atakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende. Maana wao hunena lakini hawatendi. Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu. Kwa hivyo Mungu hapendi kabisa roho ya kidini inayoweza kuwaingia watu na kuwafanya waone ni kama hao ni bora kuliko watu wengine, wahukumu na kuwakashifu watu, lakini hawawezi hata kidogo kusaidia mtu yeyote ambaye anahitaji usaidizi maishani mwake. Amen. Mathayo 23:25 mpaka 28. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki. Unajua Yesu hakuwa mtu wa kusema tu mambo mazuri kila wakati. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na chano, na ndani yake vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Ewe Mfarisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya kikombe, yani moyo. Safisha kwanza ndani ya kikombe ili nje yake nayo ipate kuwa safi. Unaona, kile anachotuambia ni kwamba tukiwa na moyo msafi, usafi huu utajidhihirisha hapa nje. Tunapaswa kushughulikia hali ya mioyo yetu, kisha matendo mema yanayotokana na malengo sahihi yatafuata usafi wa mioyo yetu. Sasa acha tu niseme hapa kwa faida yenu kwamba kuwa na mkutano na wewe mwenyewe mara mbili kwa wiki ni kitu kizuri. Kuwa na mkutano na wewe mwenyewe na umwombe Mungu aangaze nuru yake moyoni mwako ili akuonyeshe kitu chochote kilicho humo ndani ambacho hakipaswi kuwa humo ndani. Na niamini nikisema atafurahia kufanya hivyo. Na si kwamba tunajihukumu, bali ili tuweze kusema Mungu, tufanye kazi pamoja ili tusuluhishe tatizo hili. Kwa sababu sitaki kusalia na machungu haya, sitaki kukasirikia mtu yeyote, sitaki kuwa na wivu, sitaki kuwa hivyo. Hiyo ni kuwa na moyo mkamilifu. Sitaki kuwa hivi. Mungu nibadilishe, nibadilishe, sitaki kuwa hivi. Kukataa kutoa vijisababu kwa tabia zako mbaya. Badala yake useme sitaki kuwa hivi. Ole wenu, mstari wa 27, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Kwa hivyo ikiwa mnafikiri wakati mwingine mimi huwa mkali na nyinyi, yamkini mimi ni mzuri zaidi kushinda jinsi Yesu angekuwa, hasa tukizingatia takataka inayoendelea duniani leo. Amen. Na hatuhitaji kujifanya wazuri na kuwafariji watu tunapohubiri.
Tunahitaji kuambia watu Yesu anarudi hivi karibuni, na tunahitaji kuwa tayari atakapokuja. Amen. Na acha niwaambie, katika kalenda ya Mungu, huu si wakati wa kulegeza msimamo. Huu ni wakati wa kusimama imara. Fahamu kile neno linasema na uwe umejazwa na Roho Mtakatifu ili akuwezeshe kuwa kama Kristo katika tabia zako, kwa sababu dunia inamwangalia Yesu na hawatamuona ila kutupitia sisi. Bwana anarudi karibuni. Amen. Pengine unauliza, unajuaje? Kwa sababu Biblia inasema hivyo. Watu husema hivyo katika kila kizazi. Ni kweli watu husema hivyo. Paulo alikuwa anasema hivyo wakati wake, lakini nafikiri ikiwa alikuwa anafikiri yu karibu kurudi, basi yu karibu zaidi wakati huu kuliko wakati wa Paulo. Kwa hivyo sijui ni karibu vipi, lakini najua kwamba sitaki kuwa kama wale mabikira watano wajinga waliolala na hawakujitayarisha vilivyo. Kisha wakati bwana harusi alipowasili, waliachwa kwa sababu walianza kujaribu kujitayarisha baada ya kuwasili kwake. Na huo hautakuwa wakati wa kujitayarisha. Wakati wa kujitayarisha ni huu sasa hivi. Uko hapa wakati huu wa kujitayarisha. Huu ndio wakati wa kujitayarisha kwa kurudi kwa Yesu. Amen. Tutashughulikia mioyo yetu. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Hiyo ni Mithali 4:23. Linda moyo wako. Mungu anatuambia tufanye hivyo. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Ikiwa utafanya mambo haya kupitia usaidizi na mwongozo wa Roho Mtakatifu, Mungu anaweza kujionyesha mwenye nguvu kwako. Na si hicho ndicho kitu tunachotaka? Kwa hivyo unapaswa kumpa Mungu nafasi ya kwanza wakati wote. Hicho ndicho kitu cha kwanza. Cha pili, mtu mwenye moyo usiokuwa na dosari daima huwa anakuwa kiroho. Daima anakuwa. Bado hatujafika, lakini tuko safarini. Hiyo ni kweli. Niko sawa na niko safarini. Sijafika mahali ninapopaswa kuwa, lakini namshukuru Mungu siko mahali nilipokuwa zamani. Haleluya. Na hiyo inanipatia matumaini. Sasa Mathayo 5:48 inasema mkue na mpate ukomavu mkamilifu katika kumcha Mungu kiakili na katika tabia zenu. Basi kuwa bila dosari kuna maanisha kukua katika kumcha Mungu na kuwa kama Kristo. Napenda hiyo. Wangapi kati yenu wanataka kukua? Bila shaka mnataka, la sivyo hamngekuwa hapa leo. Amen. Kama hungekuwa unataka kukua, yamkini ungekuwa ushaondoka kufikia sasa, kwa sababu mimi hutilia mkazo sana kukua. Sawa.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.